Habari mpenzi mtazamaji wa Lecture Room Online. Leo nitaelezea namna ya kucreate wireless hotspot network kutoka kwenye laptop yako. Na ifahamike kwamba watu wengi ambao wanafanya kazi maofisini wanatumia mtandao wa internet kwa kutumia cables mbalimbali, kupitia kwenye cables, tofauti na wale ambao wanatumia wireless router. Sasa kama unatumia cables unapata tu fursa ya kuwa na mtandao kwenye laptop yako, lakini unakosa mtandao kwenye simu yako. Labda kwa mfano kama unataka kupata umbea umbea kidogo kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo unashindwa kupata wireless network kutoka kwenye laptop yako kwenda kwenye simu yako. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kama tu una mtandao kwenye laptop unaweza uka create wireless hotspot kutoka kwenye laptop ikawa ina share, inashirikishana na devices zingine ambazo zipo nje kama vile smartphone yako au tablets. Unachotakiwa kufanya ni kudownload software. Inabidi download software kutoka kwenye mtandao ambayo ndio ambayo ukiinstall itawezesha kuifanya hiyo laptop yako iweze kufanya kazi kama wireless router, yani iweze kusambaza huduma ya mtandao kwa devices ambazo zipo nje kama vile smartphones au tablets. Kwa hiyo download software ambayo inaitwa Baidu Wi-Fi Hotspot, Baidu Wi-Fi Hotspot. Na download unaweza kaandika kwenye browser yoyote, labda free download of Baidu Wi-Fi hotspot. Of course yenyewe itakuwa inakuja ina kuremind. Kwa hiyo kumbuka ni Baidu hii hapa, Baidu Wi-Fi hotspot hii hapa. So uta download na unaweza ukachagua device ambayo unaitumia inatumia operating system ipi. Kwa hiyo unaweza ukaspecify pia for Windows 10, for Windows 7, for Windows 8 hivyo. Mimi hapa nilipo bado natumia Windows 7 Professional, kwa hiyo naweza nikasema for Windows 7 hii hapa. Itafungua options nyingi za hiyo downloads, na hapa bahati nzuri inaniletea Baidu Wi-Fi hotspot download free for Windows 10, 7, 8, 64 bits. Kwa hiyo naweza nikafungua hiyo, zitafunguka. Hii ndio inaniambia free download. Nikiclick hapa nitaanza ku download hiyo Baidu Wi-Fi hotspot. Na click hapa itachukua muda. Okay, choose a mirror. Naweza pia nika download kutokea hapa, itachukua muda kuweza kudownload, lakini nikisha download ni kama hii inavyoonekana hapa. Nikisha download kitakachofuata nitaweza kuinstall. Tusubiri kidogo, hii hapa ina download hapa, inakaribia kumaliza. Baidu Wi-Fi hotspot hii hapa. Kwa hiyo nikisha download nitaifungua na kuinstall kawaida kama unavyo install software zingine. Nitainstall hiyo Baidu hotspot, na ukisha install kiashiria kwamba hiyo imekuwa installed au sio, ni kwamba utakuja hapa ndo inaniambia "Do you want to allow the following program to make changes to this computer?" Kama nahitaji kuinstall ndio nitabonyeza hapa yes, then itakuwa ina install. Lakini kwa bahati nzuri mimi nilikuwa nimesha install na ipo inaonekana ina kialama fulani hapa chini hii hapa. Kwa hiyo ukisha install kinachofuata inabidi uje uiset. Unabonyeza pale, unakuja kuifanyia setting hii hapa. Kufanya setting ni pamoja na kuipa wifi name. Kumbuka hata kwenye simu kama ni Tecno itakwambia Tecno Camon, Camon X hivyo, lakini unaweza ukacustomize ukaweka jina la kwako. Kwa hiyo hata huko pia hivyo hivyo, mimi kwa mfano nimeweka jina langu hapa Komba Phil, Komba Phil. Kwa hiyo network inaitwa Komba Phil, Kama kutakuwa na mtu yuko mazingira jirani ana smartphone yake amewasha wifi, atakuja kuona inasomeka Komba Field, na kwa hiyo kama nimempa password anaweza akaiunganisha. Na hapa chini inakuja kusomeka, inakuja kuset pia password. Hapa nimeificha, lakini una set password hapa, una set password alafu utabonyeza start wifi, start wifi. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, maana yake hiyo tayari ina nearby devices zitaweza kuidetect, kuitambua, na kwa hiyo unaweza ukatumia kwenye simu yako, kwenye tablets na nini. Mimi binafsi hadi sasa ninavyoongea, simu yangu natumia nikiwa ofisini, natumia wireless hotspot kutoka kwenye laptop yangu, ambayo laptop yangu imepata mtandao kwa kutumia ethernet cable. Nimetumia ethernet cable kupata mtandao kwenye laptop yangu, na mimi natumia hiyo laptop ku create hiyo wireless hotspot, ndiyo ambayo inaniwezesha kupata huduma ya mtandao kwenye simu yangu. Asanteni kwa kuendelea kufuatilia channel yangu hii Lecture Room Online, na kuomba usubscribe na uweze kushare kwa watu wengine wengi, ili nao pia waweze kusubscribe tuweze kufurahia haya mafundisho ambayo nayatoa mara kwa mara kwenye nyanja mbalimbali za teknolojia. Asanteni na karibuni.